Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi laqail wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji, nitazungumza maudhui ya umoja. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Bimaana tushikamane katika Uislamu, sote tuwe kitu kimoja, tusifarikiane. Leo kona mambo haendi vizuri, ni watu kufarikiana, kila mmoja amdharau yule, yule anamdharau yule, yule amwona si bora, yule anaona ndiye bora zaidi. Umoja ndiyo kitu kikubwa kabisa ambacho kitafikisha Uislamu wetu mbele. Hata asili ya swala ya jamaa, asili yake ni kwa ajili Waislamu wao wawe kitu kimoja, na ndiyo maana katika swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anahimiza maswahaba akiwakemea mpaka wagusane vidole kwa vidole, mpaka aone swafu zinyoke sawa. Anawaambia nyosheni vizuri swafu, bwana, vigusane vidole kwa kidole, watu wasifarikiane. Ile ni asili ya umoja. Asema ametufundisha umoja, si ametufundisha sisi usawa, sawu sufufakum. Mtume asili ya kuambia maswahaba zifanyeni vizuri swafu zenu, kwani kama mtafanya vizuri swafu zenu mtahitalifiana, mtagombana wenyewe kwa wenyewe. Kawafundisha Mtume maswahaba kulinganisha sawa swafu mpaka wamefahamu jambo hilo, lakini asili yake ni watu wawe kitu kimoja. Yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu pamoja na kundi, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia Waislamu kwa mambo yao mbalimbali, kwa maendeleo ya Kiislamu mbalimbali, mpaka Waislamu wote waache tofauti zao wawe kitu kimoja. Hapo Uislamu ndipo utapokuwa umesogea, umeenda mbele. Tunaonywa tukiambiwa, wala tanazau fatafshalu, msigombane, mkagombana mtafeli, mtashindwa. Ukaona mambo hayaendi vizuri, ni kwa kuwa watu wagombana wenyewe kwa wenyewe. Tukaondosha magomvi, basi tutafika mbali na mambo yataenda vizuri. Yafika hivi leo watu hata msikitini pia hawataki kukaa swafu moja kwa jinsi wanavyokuwa wanagombana. Yafika hivi leo shekhe na shekhe hawasalimiani. Kuna kubwa gani hilo mpaka wasisalimiane? Hii ni kuonyesha kwamba wanauvunja umoja wa Kiislamu. Shima alaikum, watu wawe wamoja. Hata pale nyumbani kwako usipokuwa na umoja, mama yuko peke yake, baba yuko peke yake, basi watoto hawatafanya vizuri na maendeleo hakuna. Lakini katika nyumba baba na mama wakawa lao moja, basi hakikisha nyumba itapata maendeleo na watoto watafanya vizuri na maadili yatakuwa ni mazuri katika familia hiyo. Familia yoyote inayokosa umoja, basi ndipo inapokwenda kushindwa kufanya maendeleo na kwenda kufeli hata mambo ya tarbia, mambo ya malezi. Na katika kijiji chochote ambacho mashehe kwa mashehe wanagombana, Waislamu kwa Waislamu wanagombana, basi utakuta kijiji hicho hata madarasa pia utakuta hakuna. Maendeleo yote yatakuwa hakuna, kwa sababu watu hawako pamoja, wamehalifu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi ni ndugu yenu katika iman, Abdurrahman bin Nurdin bin Rajab Masimba. Mpaka hapa nikome. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.